Leo katika Stori Cheche.
Sometime kuna prank nyingine ambazo unaweza ukafanyiwa, sometime inaweza ikawa ni kweli, lakini sometime pia inaweza ikawa ni uongo. Sasa huyu bro alikuwa na mke wake, sasa mpaka saa 5 asubuhi bado tu hajaamka. Sasa akaamua kumfanyia prank kwa kumwagia maji kule kwenye sehemu za ikulu kule, na baadaye akamwambia bana, amka, mbona umelala mpaka sasa hivi? He, akamwambia mbona kama umekojoa wewe? Kumbe alikuwa amemwekea maji bana. Ndio maana nilikuwa nasikia harufu sijui nini. Anyway, nisipunguze utamu. Hebu itazame hapa prank afu niambie umejifunza nini.
Jamani, jamani, sasa hivi ni saa 5 kama na nusu hivi mchana, inaelekea kitu kama kwenye saa 6 hivi, saa 5 na nusu mpaka sasa hivi huyo mtu kalala. Hasa dawa yake moja, ngoja leo tumfanyie prank hiyo. Hii ndio dawa ya watu wanaolalalala. Dawa yao ni moja. We Salma. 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 Wewe. Hebu amka kwanza. Amka kwanza, shati langu nipige pasi maana kaniondoke saa 6 kasoro ujue.
Najisikia vibaya.
Unajisikia vibaya ndio ulale mpaka sasa hivi. Hebu amka. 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 He. Ona. Angalia, gusa. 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 Salma leo umekojoa. Ndio maana kumbe usiku nilikuwa nasikia harufu mbaya, umekojoa. Mungu.